Kwa hiyo nikirudi sasa hapa kwa hii maneno ya Natembeya na Ruto. Juu ukiona ukweli, hii kitu yenye imefanyika pale Malaba ni kitu kingine ya ujinga sana yenye president amefanya. Na ni kitu ya ujinga yenye Ruto amefanya. Na ni kitu yenye mimi siwezi nikasema ati Ruto amefanya kitu ya kutumia akili. Ametumia ile akili ya ujinga. Kwa sababu wewe ukijua vizuri unaambia watu unaweza fanyia kitu, si ati unapeleka fujo kila mahali unaenda, unapeleka fujo. Kila mahali unaenda unapeleka fujo. Wewe unapeleka fujo kila mahali na unajui Chebukati anatoka Trans Nzoia. Na Trans Nzoia bado ndio mahali Natembeya anatoka. Pia mimi ile onyo yenye Chebukati yenye nani yenye Natembeya amekupatia. Mimi sijakataa. Amekupatia onyo na amekuambia vizuri, anakungojea wapi kwa matanga ya Natembeya. So pia wewe hapo ujipange. Na saa hii kuna ule mtu anakuwa na mdomo anaitwanga ni sijui Kimani Ichung'wah. Huko naye utapeleka mdomo. Na huko mkuwa wajinga, mkuwa werevu. Mkifika pale hata anzeni kusifu huyu jamaa tu. Mjiondolee aibu. Lakini mkileta tu mkimake tu, yani tu mistake tu kidogo hivi, mtaona kenye kitaoka Trans Nzoia. Juu saa hii watu wako na uchungu. Wako na uchungu na hii serikali. Wako na uchungu na huyu Chebukati mwenye amekufa. Na bado wako na uchungu na viongozi wote wenye wako hapa Kenya. Wenye wamelalia masikio hawafanyi chochote. So pia Natembeya, mimi nakwambia hivi. Pia wewe kwanza mimi ninataka nikwambie hivi. Kwanza kabla usharpen Ruto, mtu mwenye unataka unisharpenie, umwaibishe mbele ya watu ni Wetangula. Chenye alifanya akiwa kwao, pia wewe mfanyie ukiwa kwenu.
Akanyima mamake chakula hadi akakufa.
Umfanyie tu chenye alikufanyia pia umfanyie. Juu Wetangula alinyima mama yake chakula mpaka akakufa. Then wewe umekuja kusaidia, nasema ati mtu akisaidiwa, akisaidia ataweza akaongea. Kwani mimi nisiseme na nimekusaidia? Nimesaidia ule mtu, nisiseme nilimsaidia mbele ya watu wajue ati pia mimi nilimsaidia. Then huyo ameenda kwa matanga huko, wametumana na magoons waende wataki Natembeya. Na akumbuke ataenda matanga kwa kina Chebukati na Chebukati anatoka Trans Nzoia. Na mimi naambia Natembeya hivi, si wanatumia nguvu, pia wewe tumia nguvu. Tumia nguvu zako.
Upange ground.
Panga ground vizuri. Hata kama niyo 100 yenye wanapatiananga, na wewe atapatiana 500 500.
Kiumana.
Na kiumane. Mpatie 500 500 na kiumane. Ndio hata akiingia, akijaribu kuingia hivi, atarudia huko. Ndio wajue pia Trans Nzoia kuna watu. Na pale Trans Nzoia, si utafikiria Trans Nzoia ni Bungoma wa Bukusu peke yake. Pale ni scheme ya kila mtu. Na ukisikia mtu analead scheme, pale kuna Mjaluo, pale kuna Mkisii, pale kuna Mkikuyu, kuna Mluya, kuna Mkamba, kabila zote ziko pale nini Trans Nzoia. Na wanasikiza nani? Wanasikiza huyo Natembeya. Juu kazi yenye anafanya mzuri. Lakini sasa unakuja unatuambia ati mtu kama Wetangula amekuwa senator. Hakuna kitu amefanya. Yeye kazi yake ni kukosa kupatia mama yake chakula akufe. Ukuje mtu kama Chebukati, nimeshangaa mwenyewe, pesa amekula, lakini barabara ya kumuingiza kwa boma ni mashimo. Mpaka wanaogopa kupatiana mabloka kwenda kuchukua video mpaka kwa boma wanaogopa. Juu inakaa mbaya, barabara ni mbaya. Sasa maneno ni mawili. Chenye mmefanyia je nani? Juu hapo unajua pale Malaba ni, by the way, sorry, Malaba ni nini? Hii Malaba yenye kwa Kakamega hapo, kama na mwenye ako pale ni nani? Ni Barasa. Na Barasa ni mtu wa magoons. Sasa hiyo ndio kitu yenye imetumika. Sasa na mimi naambia Natembeya hivi. Bwana, panga ground. Ground ikae ground. Ndio sasa hivi hao wakikuja kabla hata waongee, washangae, baada ya kuongea ni mbio. Ama ikuwa kama ni maandamano. Kabla waingie wapate tu magurudumu zinachomwa kwa barabara. Ndio wajue wamecheza na mbaya.
Juu pia wewe umekuwa kwa nini, kwa security, unajua mbinu za kumalizana na adui. Si ati kila siku ati wewe utakuwa unaenda tu kila mahali na mtu anakuaibisha tu hivi, unaenda kila mahali unaaibishwa magunzi magunzi. Magunzi wale walikuwa wa Barasa. Na ukiangalia Barasa kuna kipara kama huyu mwenye amekufa. Hao watu wenye wako na kipara hao wanatusumbua akili sana. Hiyo ndio kitu naweza sema na si ati naongea kwa ubaya. Ukiangalia Barasa Western, Kakamega County anatusumbua. Ukikuja nini? Huyu nani Chebukati ametukula akili. Ile wakati tunadanganya ni Chiloba ameiba kura, kumbe ndiye alikuwa anaibianga nani? Aliibia Uhuru. Sasa mimi namwambia hivi, panda ground. Tunataka upange ground, my friend. Tunataka kujua kwa kina mbwa ni wapi na kwa kina paka ni wapi. Kati ya mbwa ama kati ya batanga na mbwa, nani anatafutanga mahali nyama iko? Harufu ya nyama. Mahali matanga iko, utapata mbwa itafuata harufu mpaka ifike pale. Sasa wewe panga, mbwa zinakuja, zinasikia harufu, zinakuja, na wewe panga ground. Ndio zisisumbue kwa matanga, ziibe nyama zikitoka zikienda au zikiiba nini, ukuwa umefukuza zimeenda. Hiyo nimewambia tu hiyo mfano. Juu saa hii Western, mimi kwangu mimi niko sawa, mimi najua kiongozi wangu ni mmoja na najua kiongozi wangu atakuja kukua kingpin. Lakini hao wengine wanasikianga makingpin, sijua Kenya mzima. Hao ni makingpin wa kujifaidisha wenyewe. Lakini kwangu mimi mwenyewe, mimi nasema najua kiongozi wangu. Juu tumepata ng'ombe ingine pale nini Western Barasa, imefail Western. Hakuna kitu kule sasa hii. Kakamega imeisha hivyo. Ya hii mtu ya kibara hii nani, huyu nani Barasa. Yeye ndiye ametuma magoons wakiwa na Ruto, wakiwa na kina Kimani Ichung'wah, wakiwa na kina Wetangula pamoja na Raila Amolo Odinga. Wamwataki. Na sasa leo nakwambia Natembeya, ukae ukijua matanga iko kwenu, mbwa ndio inakuja kutafuta, inafuata harufu ndio itakuja.
Watu wanyororo
Hizo mbwa zinyoroshwe. Juu saa hii harufu mbwa ni inafuatanga harufu ya nyama. Mahali matanga iko, mbwa ni inafuata hii harufu. Si ati matanga ndio itafuata mbwa mahali iko, mbwa ijue ati matanga iko mahali fulani inanikujia. Mbwa ni inafuata. Hao watu wanyoroshwe. Hatutaki mbwa ziende zibweke zikosesha amani. So juu Trans Nzoia ni yako, so wewe kaa jipange, hizi mbwa zikuje kusumbua ama hizi mbwa zikuje kubweka bweka ovyo ovyo. Unajua mbwa zikibweka ovyo ovyo ndio watu wanaendelea kukufa wengi
na kuchafua mazingira.
na kuchafua mazingira na kukuja kunya ovyo ovyo
Kunya kunya akisha
akishashiba. So hizo mbwa, vitu nataka kuambia Natembeya, mbwa isikuje kuchafua mazingira, isikuje kubweka bweka na isikuje kunywa ovyo ovyo kwa boma ikishakula imeshiba. Asante.